People could be laughing at you
Na watu wanaweza wakawa na kucheka
and you think that is the end of the story,
na ukadhani kwamba huo ndio mwisho wa mambo,
but the Bible says, is there anybody who has reached there, Mika?
lakini Biblia inasema kuna mtu yeyote aliyefika kwenye kitabu cha Mika?
Okay, let me read my version.
Yes.
You've seen Pastor? Yes. Uh-huh.
Unasoma mchungaji? Umeona mchungaji?
Uh-huh.
Micah 7:8.
Mm. Yes.
Mika sura ya 7 mstari wa 8.
Mm-hmm.
Do not rejoice over me,
Do not rejoice over me, uh-huh.
my enemy.
My enemy.
When I fall, I will arise.
When I fall, I will arise.
When I sit in darkness, the Lord will be a light to me.
When I sit in darkness, the Lord will be a light to me. Hallelujah. You read it Swahili, I may be here.
Amen.
I'm speaking to somebody who could have been low.
Mm.
Things could have been down.
Yes.
You could have been at your lowest.
Hallelujah.
And the whole world is laughing. They are saying you've grown old, but you're not getting married.
Mm. Jesus.
They are saying you're in a marriage, but there are no children.
Yeah, unaweza ukawa unajisikia vibaya, wakakucheka wakasema umezeeka.
Mm.
They are saying that the man has abandoned you because you have a big mouth.
Mm.
They may say that you have bad manners.
Na wanaweza wakasema mume wako amekuacha kwa sababu una domo kubwa.
That's why you don't have a job.
Wanasema ndio maana huna kazi.
Other people may have called you a thief.
Na wengine wanaweza wakawa walikuita mwizi,
They will say that you fornicated. That's why you're sick.
wakasema umekuwa mzinzi ndio maana we mgonjwa.
Don't worry.
Usiwe na wasiwasi.
This is your year of shining.
Huu ni mwaka wako wa kuangaza.
You are going to arise. You are going to arise.
Utainuka.
You are going to arise.
Utainuka.
You are rising.
Utainuka.
You are rising.
Unainuka. Unainuka.
Amen.
Amen.
Read it Swahili. I want to hear what the Bible says in Swahili.
Nataka tuone Biblia inasema nini kwa Kiswahili.
Micah chapter 7 and verse 8.
Mika sura ya 7 mstari wa 8.
Mm-hmm. You will arise. We are still on that title, rising. We're not changing. Amen. Arise and shine.
Yes.
Amen. Yes. His is missing in Swahili.
Swahili.
Swahili, yes. I want to hear Swahili. Swahili. Micah chapter 7 and verse 8. Let them listen and hear what the word of God says. I'm talking about you having the word of God.
Na watu msikie neno la Mungu linachosema. Ninazungumzia kuhusu wewe kuwa na neno la Mungu.
Uh-huh. The Bible says,
Mika sura ya 7 mstari wa 8 Biblia inasema, usifurahi juu yangu, adui yangu.
Listen, whom are you telling? Adui.
Sikiliza, unamwambia nani?
Adui.
Huyo mwenye is laughing at you.
Yule anayekucheka, eh?
Ule mwenye ana mock you.
Yule anayekubeza, eh?
Ule mwenye is making you to be headline in the village.
Yule anayekufanya, anayeeneza habari zako mbaya kijijini.
Mm.
Ule mwenye piga simu sema, hey, do you know what is happening there? Hey, you're seeing her smart there, but hey, ndani huko, hey, moto.
Yule anayepigia watu simu anasema mnamuona amependeza tu vile amevaa vizuri, lakini kule ndani mambo yake kuna moto kule.
Don't worry.
Usiwe na wasiwasi.
Don't worry.
Usiwe na wasiwasi. Usiwe na wasiwasi.
Don't worry.
Usiwe na wasiwasi.
Uh-huh. He's saying what? Again, we repeat.
Tutarudia tena.
Mm.
Usifurahi juu yangu, adui yangu, niangukapo
Mm. Mm. Mm-hmm.
Yes.
nitasimama tena.
Hallelujah. Nitasimama tena.
I will stand again.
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 Yes.
Amen.
Uh-huh. Woo. Mm.
Hey. Nikaapo gizani, Bwana atakuwa nuru yangu.
Mm-hmm.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Listen, child of God.
Sikiliza mtoto wa Mungu.
You may be like in the darkness.
Unaweza ukawa kama mtu aliye gizani.
You're not even seeing anything in the future.
Huoni chochote katika siku za baadaye.
You don't know how your children are going to go to school.
Hujui hata watoto wako watasomaje.
You don't know how you're going to pay rent.
Hujui hata utalipaje kodi.
You don't know how you're going to pay the loan.
Hujui hata utalipaje ule mkopo.
You're seeing darkness all around.
Yes.
Unaona giza limekuzunguka.
Listen, the Bible has told us in Isaiah
Sikiliza, sikiliza, Biblia imetuambia kwenye kitabu cha Isaya
that darkness shall cover the world, the earth.
kwamba giza Sasa tunafafanua Isaya 60
Isaiah 60. Verse 2, what does it say?
mstari wa pili unasema nini? Maana tazama, giza litaifunika dunia na giza kuu litazifunika kabila za watu,